Welcome again katika tutorial zetu za kamera, na tumekuwa tukijifunza kwa habari ya photo composition kama jinsi nilivyoeleza mwanzoni kwamba photo composition ni kitu ambacho kinakuongoza wewe kama photographer kuamua ni kwamba ni kitu gani kitokee kwenye picha na jinsi gani kitokee. Hapo ndo tunapata kitu ambacho kinaitwa photo composition. Kwa unapopiga picha, si tu kuminya button ya kamera, lakini tunafanya kitu kinaitwa una compose picha. Kwa hiyo hauishii tu kuminya picha na kuiona imetokea, lakini lazima utumie akili, utumie mawazo, utumie ubunifu, utumie kanuni na sheria za picha ili uweze kupata kitu kizuri ambacho ndo kinakuwa final product yako baada ya kutaka kupiga picha. Kwa kuja kuminya button ya kamera linakuwa ni jambo la mwisho, it's like signature baada ya kuwa umeshaandika barua yako. Kwa hiyo a good photographer lazima atumie akili kwanza kabla ya kupiga picha na wakati anapiga picha kujua ni kitu gani na kicompose, yani ni kitu gani kitokee na hicho kitu ambacho nataka kitokee kitokee kwa namna gani, na lazima anavyofanya hizo decisions zake awe anaongozwa na sheria ama kanuni ama principles tunaziita. Kwa harmony ambayo tunakwenda kuiangalia katika video leo is one of those compositions. Like kama jinsi ambavyo umeona ni kwamba tumekuwa na composition kadhaa ambazo tumekuwa tukijifunza, I mean elements na principles, lakini katika video hii tutakwenda kuangalia harmony ambayo ndio principle ya mwisho kuitazama. Tumeona visual balance, tumeona contrast, tumeona emphasis, lakini now tunaenda kuangalia harmony. Na kabla sijaendelea ku dig deeper katika video yetu, niseme kwamba ningeomba ufanye jambo moja, kama bado huja subscribe katika channel yetu ya Semuyemba Academy, kama jinsi unavyoweza kuona hapa, ningeomba uingie hapa down na uweze kusubscribe. Lakini si tu kusubscribe, ningependa pia uweze kulike video hii ambayo unaitazama. Si tu kulike, ningependa uweze kucomment na mwisho uweze kushare kwa watu wengine wawili watatu, ili knowledge iweze kuenea zaidi na zaidi. Sasa tunaenda kuangalia harmony. Kama nilivyosema, video nyingine zimeshapita hapa na zimeonyesha, na kuna video hapa 13 zinazohusiana tu na masuala ya kamera, kuanzia utanunua kamera gani, useti vipi, uitunze vipi na ucompose vipi picha zako. Sasa hii ni video 13, kwa hiyo nakushauri kama hujaziona video nyingine uweze kuziona, kwa sababu haya maarifa si tu maarifa ambayo yanapatikana kwenye video hii, ni maarifa ambayo yanaambatana pamoja. Ukiangalia hii, angalia na zilizopita ili uweze kupata full, kwa maana hili ni darasa full kabisa la kamera. Ukitazama hii mwanzo mwisho, hauwezi kuwa stranger unaposhika kamera na hauwezi kushindwa kuitumia kamera yoyote ile. Kwa tuendelee na harmony, na ni video fupi tu. Harmony ni kitu gani? Harmony tunapozungumzia kwenye photo ni pale ambapo all elements in photo work together to create cohesive whole. Tunaposema all elements ni kwamba wewe kama photographer unavipiga vitu au unapiga components. Inaweza ikawa ni watu, inaweza ikawa ni maua, inaweza ikawa ni wanyama, inaweza ikawa ni shapes mbalimbali, labda milima ama ni nature, labda majani ama miti. Sasa chochote kile ambacho unakipiga picha. Sasa kuna wakati unaweza ukapiga picha ili vile vitu vyote viweze kutengeneza umbo moja vikiwa vimekaa pamoja. Yaani kwa mfano, unapiga picha magari. Ukilipiga picha gari moja, inakuwa tu picha ile gari. Lakini tunaposema harmony na unit, let's say kuna magari yako kwenye foleni, alafu ukayapiga picha yote yale magari yakaonekana. Manake pale yale gari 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 gari, sasa kwa pamoja az magari yanatengeneza kitu kizuri. Ama nikupe mfano ambao ni mwepesi kwenye kitu, kwenye parade, labda ni siku sijui ya uhuru, sijui nini, unaona wanajeshi wamekaa pale, wamekaa uwanjani pale, na ile akisimama mwanajeshi mmoja it's okay, ni mwanajeshi mmoja unapiga picha peke, lakini vipi unaipiga lile gwaride lote? Yani unakaa juu afu unapata ile picha yote vile vikundi walivyokaa, inaleta muonekano fulani wa kuvutia. Hiyo ndo tunaita unit. Vitu na simple way, labda nikupe hii technique, ni vitu ambavyo vinafanana ama vyenye sifa moja ambavyo vinakuwa vimekaa kwa pamoja, na wewe unaenda unaipiga ile picha vyote vikiwa viko kwa pamoja, tunapata kitu ambacho kinaonesha unit, kinaonesha harmony na kinaonesha mshikamano, na ule mshikamano unatutengenezea picha kubwa nzuri na ya kupendeza.
Ukichukua peni ukaiweka peke yake inaweza isiwe picha, lakini ukiziweka peni nyingi nyingi zenye rangi tofauti tofauti unaweza ukajikuta umetengeneza picha nzuri sana. Kwa hiyo that's why nimesema it works well when those elements au those components zinakuwa zina muonekano wa kufanana zaidi. Importance ya harmony ni nini katika picha? Kwanza harmony mara nyingi tunapiga picha hasa kwenye creativity, yani tunapotaka kuengage creativity katika picha. Na niseme kwamba picha, nikumbushe kitu hiki kwamba picha is not only about kupiga tu na kwenda kuitumia ama kuposti. Kuna watu wanapiga picha wanapata tuzo, kuna watu wanapiga picha wanaziuza. Kwa hiyo vitu gani vinafanya picha iuzwe? Ni hizi, kuzingatia hizi picha ambayo iko creative, ina harmony, ina emphasis na nini. Wale wataalam au majaji wanaangalia vitu kama hivyo. Lakini pia unaweza ukawa na Instagram page yako ambayo ukawa unaweka picha za kiubunifu za hizi themes ambazo nimefundisha. Mwisho wa siku ukajikuta unakuwa super photographer ambao una uwezo wa kushinda tuzo mbalimbali. Kwa hiyo it's just a matter of vision tu. Sasa importance yake ni nini? Inatengeneza sense of unit kwenye ile picha, na sense and unit and order. Picha ikiwa na order inatengeneza muonekano wa kuvutia. Ndio tunapata picha inakuwa very attractive, lakini pia ina create ama ina evoke emotions kwa yule viewer wako ambaye anaitazama ile picha. Na unawezaje kuachieve ama kusucceed kupata picha yenye harmony, yenye mshikamano? Ni tunaweza tukatumia shapes ama color. Manake color za aina tofauti tofauti zinapopangwa pamoja tunapata na kwenye ambazo yani let's say color za vitu tofauti tofauti zinapo, let's say ni peni, penseli, magari, viti, whatever ambacho kina color vikapangwa vingi kwa pamoja ukaipata hiyo picha, tunasema hiyo picha ina harmony kwa sababu color imetusaidia kuweza kupata namna hiyo. Lakini harmony kubwa inatengenezwa kupitia shapes. Shapes tofauti. Unajua kila kitu ni shape. Mti ni shape, sijui nini ni shape. Sasa zile shapes zinazofanana zinapokuwa zinakaa pamoja, iza kwenye mstari ama kwenye sekti fulani zimekaa pamoja, na wewe ukaipata hiyo picha, inakuwa ni picha moja nzuri sana. Na vinaweza vikawa ni vitu vya asili ambao original viko pale, ama vitu ambavyo vyenyewe vimejipanga. Yeah, kwa hiyo it's good sana. Na kwenye harmony ni kitu kinachoeleweka, so I don't have so many things to say, lakini ni jifunze kupiga picha zenye harmony na kusaidia hata unavyoenda kupiga picha sehemu ambapo kuna sehemu ambapo kuna matukio ambayo au kuna watu wengi, unaweza ukaangalia namna gani unaweza ukatengeneza harmony. It depends na wewe jinsi ambavyo utakuwa unafikiri, ila mimi nikupe mifano. Unaona hii majani yalivyokaa hapa hivi, vinafanana, vimejipanga, picha inaonekana nzuri na ya kiubunifu. Picha hii hapa hivi, shapes hizi hapa ni nzuri na ya kiubunifu. Picha hii hapa, shapes hizi hapa, hizi ni alizeti hizi, muonekano mzuri wa kupendeza. Asali hii hapa, zega ya asali, angalia vilivyokaa hizi shapes zimekaa kwa pamoja nyingi, muonekano mzuri wa kupendeza. Angalia hizi kamba zilivyokaa pamoja, muonekano mzuri wa kupendeza. Angalia hii miti ilivyojipanga kwenye njia mwanzo mwisho, muonekano mzuri wa kupendeza. Angalia maji hapa, mzunguko huu, muonekano mzuri wa kupendeza. The same to this color, unaona muonekano mzuri wa kupendeza. Tiles zilivyopangwa, muonekano mzuri wa kupendeza. Even this one, kofia hizi za watu, peni hizi hapa, huu mpangilio ulivyokaa, haya maua yalivyokaa, vitu vingi vinavyofanana vinavyokaa pamoja vinatutengenezea muonekano mzuri. Hizi zilivyokaa bomba, na angalia mitumbwi ilivyokaa pamoja, muonekano mzuri wa kupendeza. Mikono hii ya watu hizi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hizi picha zote utakuta kuna zile vitu vya asili na vile ambavyo wewe umevicapture. Kwa mfano this is hauja stage hizi, umezi stage hizi, hujazi stage hizi, pengine hujazi stage, zilikuwepo tu hapo. Hizi zimekuwa staged. Hii ni asili, lakini umeitafuta. Hizi ni asili, zimetokea pale, zilipandwa. Kwa hiyo unaweza hii ni asili kabisa by nature. Kwa kuna shapes unaweza zikawa ni za asili na nyingine sio za asili, lakini zikawa zimekaa kwa pamoja. Kwa mfano hii hapa ni asili, ukaweza ukacapture. Kwa hiyo unapotaka kupiga picha za namna hii, zunguka maeneo mbalimbali uone vitu vilivyofanana ambavyo unaweza ukavicapture kwa pamoja, then ukapata picha yako yenye harmony. Let's say umeenda mjini kuna omba omba, labda wengi wamejipanga pamoja, ukaenda ukapiga pale picha vizuri, ama watu wako kwenye foleni, yeah, labda wanafunzi ambao wamevaa uniform zinazofanana, ukapata picha yako nzuri.
Na unaweza ukaengage ubunifu zaidi na zaidi, kama hizi picha nilizokuonesha. Oh, this is a creativity, yani watu wamefanya ubunifu, wametengeneza au wamepata hizi picha. Kwa hiyo unaweza ukawa nakumbushia tena, unaweza ukawa na page yako ambayo ukawa una post picha zenye ubunifu zaidi na zaidi, na mwisho wa siku unaweza ukashinda tuzo ama ukawa unajitengenezea market wewe mwenyewe. Kwa hiyo that is harmony as one of the principles of photo composition, na this is your video. Kama nilivyokuambia, usiache kucomment, kusubscribe pamoja na kushare. Thank you so much. See you next time.